Wake watatu, mmoja wa kike anaitwa Sara. Wote aliwaita na Sara akiwa miongoni mwao. Akawaambia, wanangu, mimi nakaribia kufa, naombeni muishi kama mimi baba yenu nilivyoishi. Sara akashindwa kujizuia, akamwambia, baba, unatuambia nini? Tuishi kama wewe? Hatuishi kama wewe. Wewe umeishi tena kimaskini, unajifanya ni mwaminifu, ni mwema sana, umekufa huna kitu chochote, hata nyumba hii tunayokaa ni ya kupanga. Wewe unasema sijui kuna watu wanaiba, sijui serikalini, sijui vitu gani, wamewachia watoto wao pesa, magari. Wewe unajifanya sijui, angalia unakufa maskini. Sisi hatukuigi baba, hatukuigi. Basi yule baba muda si mrefu akakata roho, akawa amefariki. Basi miaka mitatu hivi ikapita, Sara akaamua kuandika barua kwenda kuomba kazi mahali. Alipofika kwenda kuomba kazi kwenye interview, alipoitwa kwenda kuhojiwa, akafika kule katika kuhojiwa, wakamuuliza, wewe ni Sara? Sara Smith. Smith yupi huyu? Akasema mimi naitwa Sara Thomas Smith. Yule meneja ambaye alikuwa anamhoji akashangaa, which Smith? Thomas Smith? Akamwambia, we, baba yako ndiye aliyenirecommend, ndiye aliyeniandikia barua ya kunipitisha niajiriwe, tena hata kujua nimetoka wapi, na alinipenda hata sikujua hata ni wapi, hata nakaa wapi, sikufahamu. Ndiye aliyenifanya niajiriwe hapa. Sasa Sara, kesho uje jihakikishie kabisa umepata kazi, ufike. Basi kesho yake Sara akawa ameenda. Baada ya kufika pale, Sara akabidhiwa magari mawili na dereva wa kumwendesha na mshahara kila mwezi karibu milioni 5 hivi. Akafanya kazi Sara, akawa anafanya kazi. Basi meneja yule akawa amesafiri ameenda Marekani, akakaa huko karibu miaka 3, akarudi. Alivyorudi akawaeleza wafanyakazi wote, akawaita, akawaambia, jamani, mimi sasa nina resign, ninaacha kazi na staafu, nataka nipumzike sasa. Basi wale watu wakamwambia, wale wafanyakazi wakamwambia, tunaomba wewe mwenyewe uchague manager mwingine ambaye kama unavyoona anaweza akatusaidia kuendesha hii kampuni. Basi moja kwa moja pale pale bila kusita akasema, jamani, mimi ninamchagua Sara. Basi watu wakamshangilia Sara. Sara akachukua nafasi ya kuwa manager, akaongezewa mshahara, akapewa mpaka nyumba. Basi kipindi fulani wakaja waandishi wa habari kuja kumhoji Sara. Wakamuuliza Sara, samahani manager, tunaomba tukuhoji, nini chanzo cha mafanikio yako? Nini siri ya mafanikio yako? Sara akaanza kulia, akasema, mafanikio yangu kweli ni my dad, baba yangu ndiye amefanikisha yote haya. Akasema, lakini mbaya zaidi mimi nilim insult, ni kama nilimtukana hivi wakati akiwa katika kitanda cha mauti, nilimlaumu na kuona kwamba hajafanya kitu chochote. Basi akaanza kulia tena. Akamwambia, kwa nini unalia sasa? Sasa kwa kweli ninaumia kwa sababu sikufanya vizuri kwa baba na sikumheshimu. Wakamuuliza, sasa hivi unamheshimu? Akasema, yani sasa hivi namheshimu mno. Nimetengeneza picha mbili, moja nimeweka ndani, nyingine nimeweka getini. Kwa hiyo baba ninamheshimu mno. Ndugu zangu wapendwa, tujifunze kitu. Utu, heshima, uaminifu na hofu ya Mungu ni vitu muhimu sana. Ndivyo vya kuacha urithi. Usifikiri kuacha pesa nyingi benki na magari na mashamba ambayo watoto wanapigania ni urithi mkubwa sana. Utu na heshima ni muhimu kwa watoto wako.